He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, mercy upon mankind. He was Muhammad sallallahu alayhi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammadun Rasulullah, hadha alhabibu almustafa alqudwatu almuthla. Huyu kipenzi chetu Muhammadun Rasulullah, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Min sifati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama innahu kana ma'rufan bisidqi wal amana mundhu sigharihi alayhi salatu wassalam. Huyu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam amesifika kwa sifa za kuwa ni mkweli na mwaminifu tokea akiwa mdogo katika maisha yake. Basi sifa mbili hizo zilikuwa kwake ni mashuhuri sana. Tunajifunza katika kuzaliwa kwake Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an natahalla bi ahla sifati wal akhlaq, tujipambe kwa tabia njema na bora zaidi. Wa min tilka al akhlaqi al amana, na katika tabia hizo njema ni kuwa na uaminifu kama alivyokuwa kipenzi chetu nuru wetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika yaqulu Allahu azza wa jalla fi surati Shu'ara, anasema Allah mtukufu katika surati Shu'ara, fi wasfi hadha alkitabi almubin, kusifu kitabu kitukufu Qur'ani ambayo imeteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kitabu hicho kimeteremshwa kupitia silsila maalumu ambayo imeanzia kwa Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, kupitia malakil wahi Jibril alayhi salatu wasalam, kupitia malaika wa wahi ambaye ni Jibril alayhi salatu wasalam, ikafika mpaka kwa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa yeye ni mwaminifu vile vile akapewa sheria na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Qur'ani hii ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni uteremsho kutoka kwa Mola wako mlezi, Mola wa viumbe vyote. Nazala bihi ruhul amin, ameteremka nacho kitabu hiki cha Qur'ani malaika mwaminifu Jibril, ruhul amin, roho mwaminifu. Kwa hivyo sifa ya uaminifu ni sifa kubwa hiyo, amesifika nayo hiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Hata malaika wa wahyi pia Jibril ni mwaminifu vile vile. Wakadhalika ar-rasulu alladhi unzila alayhi hadha alkitabu kana aminan, pia mtume aliyeteremsha kitabu hiki pia alikuwa ni amin, mwaminifu. Walidhalika ajmaa alulama ala anna ar-rusula yajibu alayhim an yattasifu bisifatin wajiba wa minha as-sidqu wal amana. Maulama wanakubaliana wote ya kwamba kila mtume, mitume yote alayhi salatu wasalam, lazima wasifike na sifa kuu za wajibu, na katika hizo ni ukweli na uaminifu. Sasa ndugu Muislamu, kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tunafurahia na kweli tunafurahia vizuri sana, lakini je, tunafuata mienendo zake? Tunafuata sifa zake? Tunajifunza nini katika kuzaliwa kwake? Tuwe ni wakweli waaminifu kama alivyokuwa yeye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa yeye ndiye alituambia kwamba walislamu amana, Uislamu huu wote ni amana, wadinu amana, na dini yote ni amana. Na ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala fi wasfi ibadihi almu'minina haqqan, kwa sifu waumini waja wake wa kweli ya kwamba walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, ni wale ambao yale mambo yanayohusu amana zao au ahadi zao na amana zao wanazichunga na kuzihifadhi ipasavyo. Kwa hivyo tumchunge katika kufuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na pia kutekeleza amri zake. Hiyo ndiyo muhimu sana katika kubadilisha maisha yetu, katika historia yetu. Tuache historia njema Kama ilivyoacha mitume alayhi salatu wasalam, mpaka akisema tunasema kwamba sallallahu alayhi wasallam, maswala zake pia radhiyallahu anhum. Hiyo ni katika sifa njema kubwa sana takiwa Muislamu aiwache katika maisha yake, ili akifariki basi aache wasfu uliokuwa haumvunjii heshima yake katika dunia wala katika akhira. Tufurahie kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na tufuate sunna zake. Hiyo ndio darsa na ndiyo risala na ujumbe wetu wa siku ya leo katika kumsifu na kukumbuka na kutukuza mazaliwa au uzawa wa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam.
He was Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad, mercy upon.